Ya kina mama katika kila sehemu yoyote ile katika kurana wapi.
Wizara ya Utalii kwa ushirikiano na Bodi ya Utalii nchini Kenya, Kenya Tourism Board, imeandaa kongamano linalowaleta pamoja wamiliki wa hoteli ukanda wa Pwani kujadili mbinu mwafaka za kupiga jeki sekta hiyo. Kulingana na Wizara ya Utalii, eneo la Pwani lina vivutio vingi na vinafaa kuongezeka idadi ya watalii, kwani kwa sasa watalii wengi wanazuru nchi jirani. Kongamano hilo limejadili mipango inayofaa kuwekwa na serikali kuu pamoja na wawekezaji wenye katika sekta ya utalii ili kuhakikisha fuo za pwani na hoteli zinapata wageni wengi kama awali. Eneo la pwani linavutia asilimia 60 ya wageni kutoka mataifa ya nje na kuleta mapato ya shilingi bilioni 100 pamoja na kuajiri maelfu ya Wakenya. Masuala yaliyotajwa kuongezeka idadi ya watalii ni kuruhusiwa kwa ndege za kitalii kutua mjini Mombasa na kuharakishwa kwa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi miongoni mwa mengine.
We came here with a three-prong. Number one, to bring up greenfield properties. Greenfield properties are those people who have properties, you have parcels of land, but you do not have the resources to bring them up. So we are catering for greenfield properties. Then we also have the brownfield properties. And the brownfield properties, we are catering for investors who have an establishment, yes, but they do not have the resources to build them up.
I want to encourage the investors in all these hotels. We also want to encourage the investors in those empty plots so that they are able to come together. We map them with the prospective investors. Once you do that, in terms of the standards uptake, we are going to make sure that the standards are high.
And one of the best things that came about from today's conference, and specifically from the Kenya Tourism Board and from the various parastatals, was what support do we need as hospitality players, as tourism players, so that we are able to grow. We were able to discuss some various key challenges that we face at the Kenya coast. We were able to be taken through the steps that the Kenya Tourism Board is taking, that the Ministry of Tourism is taking towards addressing those challenges.
Na washikadau wa elimu kaunti ya Taita Taveta wameendelea kuweka mikakati ya kuimarisha